Hey! Hey!
Jamani, hapa ndio kwanza tupo katika kijiji.
Ndio.
Hapo mbele kuna mto mkubwa sana. Huo mto ndio tutavuka. Huko mbele ndio kuna hilo poli. Sawa? Yeye mwenyewe ni poli.
Unajua ni mto mkubwa sana. Hauna mama?
Hawezi kukosa mama.
Sasa tunavuka kutumia chombo gani? Tunavuka na mtumbwi. Uko wapi?
Huu hapo.
Okay. Sawa sawa.
Baba, nataka utuvushe.
Haya, twendeni.
Sawa.
Tulienda porini jana kupeleka nani.
Oh,
Hapa yenyewe hapa ugosi hapa. Majani haya. Hayo bwana.
Tulienda porini jana.
Eh, bwana.
Alafu isitoshe kuna kina kirefu sana.
Hapo unaonekana kuna mama.
Unaona maji yalivyotulia hapo. Maji yake
Maji kubwa sana.
Kifo cha uogo na zeo kuna huko.
Ah, sijawahi kupanda hii.
Tunashikilia upande mmoja tu.
Ndugu yangu. Lakini na maneno mengi sana ya kuongea na wewe. Unajua wewe ndio mimi na mimi ndio wewe.
Ndio.
Mimi hakuna siri katika maisha yangu ambaye nakuficha wewe. Kwa sababu mimi hata kama shemeji yako ananinyima mapenzi kule nyumbani, yani lazima nikwambie kwa sababu wewe ndio utakuwa mshauri wetu.
Hasu.
Sasa kuna kitu kimoja bwana. Hivi sijui unakajua kale katoto kembamba hivi ambako kamekatwa mkono, kana mkono nusu, kana mkono kibenju yani.
Nani huyu?
Mkali, wanakaita mkali. Sasa kale katoto unajua story yake?
Ah.
Acha bwana. Kale katoto kalijifanya eti mjini. Kakataka ku away, wenyewe wanaita ku away. Yaani kapita njia za panya, kazunguke kazunguke mpaka kafike Ulaya. Sasa kakapita vizuri hapa nani Uganda. Kakapita kakaenda kakaingia Sudani. Sasa Sudani pale kakakutana na wajanja wenzie bwana. Yaani si unajua kale kalikuwa ni kapanja, ni kaizi kale katoto. Sasa kakajaribu kumuibia mtu Sudani kule. Nikwambie sasa. Kalivojaribu kuiba tu wakakadaka. Na kule ukikamatwa umeiba ni lazima wale mkono ntwi. Na ndio maana kamebakia kibenju.
Unajua mimi naweza nikaamini hicho kitu. Kwa sababu kabla hakajapotea kale katoto kamerudi na kibubutu. Siku moja mimi natoka zangu shamba, nakuja nakuta mtu kakaa namna hii. Vipi? Nakuja kuangalia ameshika ndoana. Unaona? Sasa nikasema ndoano hizi sisi tumezoea kuvulia Samaki kwenye mabwawa.
Samaki.
Sasa kuja kuangalia ndoano ile kaweka punje.
Yaani ndoano hiyo kaiweka nchi kavu.
Kaweka nchi kavu.
Anataka vue samaki nchi kavu.
Nyumbani kwangu, unaona bwana? Kumbe vile lengo yake ni kuku akidonywa ndaa kivuta kaondoka na kuku. Unaona? Sasa ndio kipindi cha popote alivyorudi ndio narudi vile kwa kibubutu. Kwa hiyo mimi hilo niliamini.
Yaani kumbe anatega ndoano nchi kavu. Kumbe sio anatega samaki, anatega kuku zetu. Kweli hata mimi kuna jogo langu moja lilipotea kwa mtindo huo huo. Sasa tuachane nayo. Mpango mzima uko hivi. Hivi unamjua yule Ajigar?
Ah, huyo tena nisimjue tena huyo.
Mtoto Nox yule.
Mtoto ana tabia mbaya katika kijiji hiki, vibaya sana yule.
Mtoto balaa. Lile toto halifai kabisa kuishi katika hiki kijiji. Hiki kijiji bwana ni cha wazee wanaokula raha zao na wake zao nyumbani na familia. Hatuteseki sisi bwana.
Ndio.
Lakini mateso yanakuja kufuatana na huyu kijana. Hivyo unajua hapa juzi juzi amekuja nyumbani kwangu. Kanikuta mimi, si unajua biashara zangu za matofali haya. Nimekaa kwenye matofali yangu, nimetulia, anakuja kuniambia eti namuomba mwanao Matenange, sijui tuondoke.
Yule badala ya kusema shikamoo kama umemshamjua. Asema shao.
Nini, Kama alina meno au ulimi wake kanywa uji, umemuunguza.
Ndio kama mke shao. Shao mzee.
Eti.
Mimi sitikiage.
Waende kijiji, sijui kijiji cha tatu cha nne, kuna kazi imetokea kule ya kuvunja mawe. Sasa mimi nikamwambia wewe, tabia zako ni mbaya, mimi nakujua wewe. Leo hii unataka kumrubuni mpaka mwanangu Matenange, na mimi ndio huyo huyo na ndiye ninayemtegemea. Kazi zile za matofali yeye ndo anazifanya.
Kakudanganya. Kwa sababu mimi kipindi hicho alikuja kusema huyo huyo ajigai sijui na nini. Unaona bwana? Sijui wanataka kwenda kwa mzee Chete, sijui msitu wa Dunduma kule. Si unakujua kule?
Lile liarabu lile.
Umeelewa? Kwamba sijui wanafuata kule Rupia. Mimi nikamkataza mwanangu. Kwanza hilo jitu lenyewe anaotaka kufuatana nalo ni jitu ambalo kama limekosa lazi, mimi nadhani huyu kama limerogwa basi limerogwa na mtu ambaye alikuwa mtoto hata siku 7 bado.
Yaani mimi na wasiwasi sana huyu mtoto. Hata kifo cha mwanao peka peka. Mimi namuhisi ni kwa 100%. Nakwambia mimi. Kwa sababu hebu fikiria, anakuja na kuomba mtoto wako alafu mtoto arudi. Sasa mimi kaja kwangu. Na siku mbili tatu hizi mwanangu sijamtia machoni kabisa. Sasa nikija nikikuta balaa yoyote kwa mtoto wangu, haki ya Mungu, yule Ajigari nitamaliza ukoo mzima, nitawakatakata wote kama nyama ya mchanganyiko.
Unajua kama ni kweli huyu Hajigai kafanya hivi, basi mimi amenitia hasara. Mimi katutunyeka, kama unavyofahamu ndugu yangu Bambucha, katutukenya haka Kamoja.
kamoja.
Na mimi mke wangu ingekuwa nimeanza naye labda nimemuoa akatoa na hudumia bana na nini, ningesema mbegu zimeisha. Lakini nimemtoa mwali wa ndani hata fuo moja bado.
Asta.
Leo hii nimekuwa maskini, sina mtoto wa kumtuma, Hivi hapa nimelala hapa nikitaka maji niinuke mwenyewe niende ndani. Mke wangu kama unavyomjua. Mke wangu kukaa yeye bila kwenda shamba basi naona bado watoto wa zamani waliofundishwa bwana. Sasa mimi nasema tuungane pamoja mimi na wewe.
Tena tusimame.
Kwa sababu huyu mtoto huyu atakuja kutumalizia watoto wetu.
Mimi nasema hivi. Tuchukue panga, Wewe la kwako mimi langu.
Ndio. Sawa.
Tuwapizane kwamba usiku na mchana tulitafute na tukilikamata tulimalize kabisa.
Nakwambiaje? Tukimaliza tu kula sisi ile saa 2 ya usiku, mimi na wewe mguu kwa mguu na wote tunapanga. Yaani sehemu yoyote tukimkuta tu sisi tunamzika bado yuko mzima yule.
Tena nikwambie kitu kimoja. Iwe siri. Alafu hata hivyo hata kama wakiona wazee wote hawampendi, lina tabia mbaya.
Kwa hiyo mpango tunauanza lini sasa?
Yaani kuanzia sasa tuwe macho. Tayari tuanze moja kwa moja.
Sawa sawa.
Tupo kazini sasa.
Wewe ikishafikia usiku tu saa 2 wewe njoo hapa.
Sawa.
Sawa. Au wewe piga uruzi tu, mimi najua mimi. Kuanzia sasa mimi ndio panga naenda kunoa.
Na mbinu zetu sio za kijeshi.
Sasa. Hawezi kutushinda na akili gani? Unajua ukiona dume la nyani limezeka jua limekwepa mishale mingi. Unanielewa?
Bwana una maneno.
Kama akili zake zilizokuwa nazo tunamkamata. Labda kama kuna duka la kuuzia akili kanunua akili zingine. Hiyo sawa.
Basi mimi naondoka bwana. Lakini ndio hivyo. Tulimalize.
Yule kachambia wembe. Yule kachokoza mahali pabaya.
Bwana wewe una maneno sana.
Yule ameenda msalani halafu kajisafisha kwa kutumia maji yenye pilipili. Ataipata yule. Eh bwana, haya bwana.
Haya Haya jambua bwana.
haya. Haya.
Kama nilivyowaambia, silaha ipo huku huku na kwenda kuifuata. Sitaki mtu yoyote kati yenu anifuate. Subirini hapa.
Sawa, haraka mara moja tukafanya kazi.